Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Oh, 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 Sema nasi Mungu wetu, tuko hapa kwa ajili ya kusikia kutoka kwako. Mioyo yetu iko tayari na nafsi zetu ziko tayari. Roho zetu, e Bwana, tumezileta kwako. Majira haya tuhudumie kwa mkono wako wenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pe Bwana makofi ya shukrani. Ongea na Roho Takatifu, ongea nami Mfalme, ongea nami Roho Takatifu, ongea nami Mfalme, ongea nami, ongea nami Roho Mtakatifu, haleluya, ongea nami Mfalme, ongea nami Bwana, ongea nami Roho Takatifu, ongea nami Mfalme. Neno lako litaniinua, neno lako litanishibisha, neno lako litanikomboa, neno lako litaniinua, neno lako litanipa nguvu.
Mfalme, ongea nami, ongea mfalme, ongea na, ongea, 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 ongea nami, ongea, ongea, ongea nami, ongea mfalme, ongea nami, ongea, hallelujah. Sema ongea, ongea, ongea nami, ongea, ongea, ongea nami, ongea mfalme, ongea nami, ongea mfalme, ongea nami. Pe Bwana makofi ya shukrani. Hayatoshi makofi yako, umepiga wachache. My Lord. Naona uwepo wa Bwana umetufunika na nguvu za Mungu ziko hapa. Naona wengine wanahudumiwa katika Roho Mtakatifu. Thank you Jesus. Thank you for your power. Rabli bro sakta mandorira. Rikantodia basaka. Oh yes. Ninaona mambo yanawezeshwa kwako. Mambo yanawezeshwa kwenye maisha yako. Mungu anakuwezesha yale ambayo ulikuwa unaona uwezi, anakuwezesha. Wepesi unatokea. Wepesi unatokea. Mungu anakuwezesha. Neema ya Mungu iko juu yako. Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Prare lebri sakta mandaros. Manderia sakta. Amini. Amini. Amini katika uwepo huu wa Bwana yote yanawezekana. Amini. Amini, yote yanawezekana. Maili sikrata preleri sakta mandarabas. Progrira sakta mandarabas. Oh, ooh, ooh, ooh. Brale zakta manta tadarala. Amini tu. Amini. Aliyakausha maji ya bahari ya Shamu. Amini. Rablo sayama musaya mandarabasi. Rabli blo se yelelele se terelele busaya mandorobli sayakoro. Amini tu. Amini tu. Yote yawezekana. Amini tu. Yesu yu Yesu yupo, yote yawezekana, amini tu, amini tu, amini tu. Prabri saktamando. Amini tu, oh, yote yawezekana, amini tu. Yesu yupo, Yesu yupo, yote yawezekana, Yesu yupo. Amini tu. Prabri sakta. Amini tu. Yote yawezekana, amini tu. Yesu yupo, Yesu yupo, yote yawezekana, amini tu. Rabri blosaya mandorobo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Amini, amini, Yesu yupo, yote yanawezekana. Amini tu, amini tu. Yesu Kristo habadiliki. Yesu Kristo habadiliki, habadiliki, habadiliki. Yesu Kristo habadiliki milele, hata milele. Yesu Kristo habadiliki, habadiliki, habadiliki. Yesu Kristo habadiliki milele, hata milele. Makofi kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen.
Tuna kichwa kinachosema jifunze kuondoa vizuizi vilivyopo kwenye malango ya baraka zako kwa njia ya maombi ili kuruhusu baraka zako uziishi au zikufikie. Bwana asifiwe. Narudia, jifunze kuondoa vizuizi vilivyoko, vizuizi vya baraka zako vilivyoko kwenye malango ya baraka zako kwa njia ya maombi ili kuruhusu baraka zako zikufikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuondoa vizuizi vya baraka zako vilivyo kwenye malango yako kwa njia ya maombi ili kuruhusu baraka zako zikufikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno baraka ni nini? Baraka ni nguvu ya Mungu iletayo mafanikio, ni uwezo wa kiungu wa kusababisha kufanikiwa sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ni nguvu ya Mungu iletayo mafanikio, ni uwezo wa kiungu wa kusababisha kufanikiwa sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ndiyo inayosababisha kufanikiwa au kuongezeka. Maongezeko yoyote yanakuja kutokana na baraka. Mungu alipomuumba mwanadamu na alipoumba wanyama ili waongezeke, aliwabariki. Bwana asifiwe. Alipowabariki, baraka ile ni nguvu inayoleta kufanikiwa au kuongezeka. Sasa unisikilize ninachokufundisha hapa. Sifundishi tu baraka, nafundisha kuondoa vizuizi kwenye malango ya baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya maombi. Kama Mungu alipomuumba mwanadamu ili awe na maongezeko, alimbariki. Neno baraka nimesema ni nguvu ya Mungu iletayo mafanikio, ni uwezo wa kiungu wa kusababisha kufanikiwa sawa sawa na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye Biblia yako Mungu anazungumza kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tuanzie pale. Anazungumza masuala ya baraka. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 6 hata wa 8. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 6 hata wa 8. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 6 hata wa 8. Nasoma katika jina la Bwana kama ilivyoandikwa. 6 hadi 8. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Lile neno utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo, maana yake kuna lango linalokuconnect na baraka uingiapo na baraka utokapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7. Mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako juu yako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Lile neno mstari wa 6, naomba tulisome wote pamoja kabla sijaendelea. Mstari wa 6. Maana nataka kukimbia na wewe katika ibada hii ya pili kwa muda wetu ulio nao pia. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 8 anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Biblia inatuambia Mungu ataamuru baraka ije. Okay. Chochote kinachokuja kwako ili kukufikia lazima kiwe na access, kiwe na njia na kipate mlango wa kukufikia. Bwana asifiwe. Anasema Bwana atakubariki uingiapo na utokapo. Okay. Kwenye mlango ndipo kuna connection ya baraka za mtu. Sasa nisikilize tunaposogea. Kitabu kile cha Mwanzo 3. Mwanzo 4, Mwanzo 4 mstari wa 7. Wakati Kaini na Abeli wanakwenda kutoa sadaka. Kaini na Abeli wanakwenda kutoa sadaka. Mungu ameziona sadaka zao, wanakwenda kutumika, na Mungu anawaambia wanaenda kubarikiwa, lakini ameuona moyo wa huyu wa kwanza na ameuona moyo wa huyu mwingine. Akafika mahali akaona ampe angalizo Kaini. Mstari wa 7 tusome. Mstari wa 7 tusome. 1 2 3. 1 2 3. Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kufanya kitendo cha kumtolea Mungu, cha kumtumikia Mungu, ili Mungu awabariki, ili Mungu awasaidie. Sasa mahali ambapo huyu mmoja anafanikiwa kupenya na kupata baraka, huyu mwingine anaonekana hatofanikiwa kupitia hapo. Bwana asifiwe. Na ni eneo la mlango ambao ulikuwa umeshikilia connection ya baraka za Kaini. Namwambia hivi, kitenda vyema hutapata kibali, dhambi iko inakuotea mlangoni, inakupasa uishinde, inakupasa, yakupasa uishinde. Okay. Unachokwenda kukifanya kinaweza kufanikiwa, kinaweza kurudisha neema na baraka kwako, lakini unatakiwa kukishindania kwenye mlango kwanza. Bwana asifiwe. Ukifanikiwa kukishindania kwenye huo mlango, utapata hicho kitu. Kitenda vyema utafanikiwa na hiyo baraka utaipata. Usipotenda vyema hutafanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nisizungumze namna alivyofanya Kaini na Abeli. Nataka kuzungumza mimi na wewe juu ya hiki ambacho nakifundisha kidogo. Mungu anapoachilia baraka au anaporuhusu tukaishi baraka fulani, huwa ana allocate kwenye maisha yetu. Anapoallocate baraka kwenye maisha yetu, ili baraka ifike kwa mtu na mtu aiishi, baraka inahitaji mlango. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuipata baraka ya Mungu usipo kuwa na mlango wa kuipitisha hiyo baraka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 60 mstari wa 11. Nimesema nakimbia kwa kuna vitu nitaruka. Nilisema vingine asubuhi, lakini nitasema vichache katika ibada hii pia. Bwana asifiwe. Isaya 60 mstari wa 11. Najua unaufahamu, lakini tuone kwa pamoja hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Tusome pamoja mstari wa 11. Tuanzie wa 10. Au tusome tu wa 11, wa 11 tu kwa sababu tunakimbia na muda. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Tusome tena. 1, 2, 3. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili, nataka uchukue lile neno, ili watu wakuletee utajiri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa hilo andiko, anasema baraka za Mungu zipo, na ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32, Biblia inasema Mungu amezishuhudiza hizi mbingu na nchi. Anamwambia Musa, si ndio eh? Na anamwambia nimekuwekea mbele yako baraka na laana, mauti na uzima, chagua uzima. Okay. Baraka zipo tayari katika ulimwengu wa roho. Zinapotakiwa kukufikia zinahitaji mlango. Bwana asifiwe. Hakuna baraka ya Mungu inaweza kufika kwa mtu isipopata mlango ulio sahihi kumfikia huyo mtu. Anasema na malango yako yatakuwa wazi mchana na usiku, yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana na usiku, ili wapate kukuletea utajiri. Baraka ya Mungu inapotakiwa kufika kwetu, Mungu anapoiruhusu ije kwenye baraka hizo, kwenye malango ambayo ulimwengu wa roho umekusudia tupokee hizo baraka, zinatakiwa au hayo malango yanatakiwa yawe wazi ili baraka zifike au ziingie kwa yule aliyekusudiwa kufikiwa na hizo baraka. Tuangalie maandiko mengine kabla sijazungumza juu ya vizuizi kwenye hiyo milango. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, tusome pamoja ule Ufunuo 21 mstari wa 25 na 26. Ufunuo 21 25 na 26. Umepata? Tusome pale kama tumepata. 25 na 26. 1, 2, 3. Twende mpaka mstari wa 27. Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake. Kuna mtu anaona mstari? Okay. Ili vije vitu vitaletwa kupitia mlango. Mstari wa 27. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo ya uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Na mimi ninachotaka uone pale ni ule mstari wa 25 na wa 26, anasema na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake. Wataleta kwa sababu milango haitafungwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka ninachokizungumza siku ya leo. Nazungumza juu ya jifunze kuondoa vizuizi vya baraka zako kwenye malango yako. Bwana Yesu asifiwe.
ili uweze kupokea hizo baraka na kuziishi. Mungu anapotubarikia anasema nitaiamuru baraka. Anapoiamuru anasema nitaiamuru baraka ikujilie. Okay. Baraka huwa inatembea. Kuna mtu ananielewa? Kichochote kinachotembea kina njia. Ni sawa? Na wakati kinakwenda ili kifike kilikokusudiwa kinatafuta mlango. Si ndio jamani? Bwana asifiwe. Sasa kikishaamriwa kikija kinataka mlango. Kikikosa mlango kinakwama. Hata kama kimeamriwa hakiingii, maana kimekusudiwa kufika kwa huyu mtu, lakini kimekosa access, kimekosa mlango. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwenye malango, nisikilize, kwenye malango ya baraka zako ndipo mahali ambapo vita, maadui, walinzi, wezi, wanyang'anyi huwa wanashindania pale ili kukunyang'anya. Ukisikia mtu amedhulumiwa baraka yake, dhuluma yoyote huwa inafanyika langoni. Wale mwenzako kumwambia langoni. Kwenye ulimwengu wa roho kuna milango. Nitakuonyesha tu, nisikilize, maana nataka tuombe hapa na Mungu akaachilie tena baraka kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Kumbuka leo tuna maombi, si ndio? Leo na nilisema uwe na maombi yako 7. Hata wewe unayenifuatilia online unaweza kuwa na maombi 7, ukayatuma kwenye channel yetu hiyo. Taendelea kuomba. Bwana asifiwe sana. Nilisema uwe na maombi 7. Kwa hiyo baadaye wakati tunaomba lazima tuombee yale maombi yako, yale mambo 7 ambayo nilikwambia uje nayo. Bwana asifiwe. Okay, nisikilize. Shetani au mifumo ya mizimu na kuzimu, maadui na kila hila inapoinuka juu ya baraka zetu, huwa inatafuta baraka zetu kwenye malango. Okay, labda tusome Mithali 22 mstari wa 22. Mithali 22 mstari wa 22, pale anapozungumza swala la dhuluma. Mithali 22 22. Mithali 22 mstari wa 22. Bwana asifiwe. Mithali 22 mstari wa 22. Naomba tusome pamoja mstari wa 22. Kama tumepata, ninaomba tusome wote. Angalia anachokisema Mithali 22 mstari wa 22. Mithali 22 mstari wa 22. Mithali 22 mstari wa 22. Umepata? Okay, tusome. Usimnyang'anye maskini kwa kuwa ni maskini. B. Wala usimdhulumu mtu mnyonge langoni. Kuna mtu anaona mstari? Hebu soma kwa sauti tena. 1 2 3. Usimnyang'anye maskini kwa kuwa ni maskini, wala usimdhulumu mtu mnyonge langoni. Okay. Shetani akifanya vita na sisi juu ya baraka zetu, huwa anapambana na sisi kwenye ulimwengu wa roho, kwenye lango. Mwangalie mwenzako, mwambie baraka zako zina vita langoni. Mwangalie usoni tena, mwambie vita yako ya baraka iko langoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitaiamuru baraka ije juu ya ghala zako. Okay. Kaini anaambiwa kwenye lango unaenda kufanya ibada, unaenda kutoa sadaka, unaenda kujiconnect na tendo la baraka. Kaangalie kabla ya kwenda, shughulika na lango, maana langoni Kuna kitu kimekaa hapo kinataka kukuvuruga. Usiposhinda hutapata, ukishinda utapata kibali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema malango yako yatakuwa wazi, hayatafungwa, ili wapate kukuletea baraka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikuonyeshe mfano kwenye kitabu cha Mwanzo 19. Mwanzo. Okay, tuanzie na Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Angalia kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 7. Ni story inayozungumza habari ya wakati ule walipokuwa Samaria wanapita kwenye njaa kali, wakati ambao wanapita kwenye wakati mgumu. Biblia inasema Mungu akamsemesha nabii Elisha, alafu nabii akatoa unabii juu ya Samaria. Alipotoa unabii juu ya Samaria, nataka uone alitoa unabii, lakini unabii ulitolewa baraka zile zitakuwa wapi? Nataka uone hicho kitu, maana ndicho nachotaka ukione. Baraka zile zitafanyikia wapi? Zitaletwa wapi? Wafalme wa Pili mlango wa 19 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba tusome wote pamoja kama tumepata. Ikawa umeshapata? Wafalme wa Pili 7. Wa Pili 7 1 na 2. Wafalme wa Pili 7 1 na 2. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli. Ile swala kitauzwa hamna shida. Sasa angalia wapi wamekaa kwenye njaa kwa muda mrefu. Na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Kuna mtu anaona mstari? Bwana asifiwe. Sikia. Kuna divine appointment ya Mungu katika hili jambo. Jambo hili litafanywa, litafanyika, lakini wakati linafanyika litafanyikia wapi? Ndicho nachotaka uone. Litafanyikia langoni. Tusome tena mstari wa kwanza. 1 2 3. Elisha 1 2 3. Elisha akasema, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Bwana asifiwe. Langoni pa Samaria, mstari wa pili. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, akitegemea nini? Akitegemea nini? Utanifuatilia baadaye nitakapokuwa nazungumza. Akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Mstari wa 17 mpaka wa 20, lakini tusome wa 19 na wa 20. 19 na wa 20. Au tuanzie 17 ili uone huo muujiza unatokea sasa. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni, akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, akasema, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na vipimo vya unga mzuri kwa shekeli, ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni. Bado haelewi, amini. Je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni, akafa. Okay. Wakati Mungu anatoa swala la mabadiliko yatakayotokea kesho, baraka itakayowapata Wasamaria kesho, aliwaambia hizi baraka zitatokea, lakini mahali ambapo watu hawa watapewa hii baraka, watapokea hichi kitu, ni hapo langoni. Bwana asifiwe. Alafu yule bwana akagoma. Akida tena, Biblia inasema mfalme aliutegemea nini? Mkono wake. Wakati anautegemea mkono wake akakataa. No, kama labda kama Bwana atafungua madirisha mbinguni, lakini jambo hili nachotaka uone, mimi sitaki kuzungumza habari za akida, sitaki kuzungumza mazingira mengine kule, nataka kuzungumza baraka Mungu anapozileta. Mahali pa kwanza pa kuconnect maisha yako na hizo baraka ni kwenye mlango, kwenye lango. Bwana asifiwe. Kuna lango la baraka zako katika ulimwengu wa roho, na hili lango ndilo linaloweza kutumika. Akida alitakiwa kusimamia watu kwenye lango lile lile, na baraka zile zilipokuja yeye hakuishi, kwa sababu vita ilitokea na alikanyagwa akauawa pale pale. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akaachilia baraka kwako, zikaja akazilocate, akaallocate baraka kwenye maisha yako mahali fulani, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mlango wa hizo baraka kukawa tayari kuna shida. Unasikia? Na huo mlango ukisha kuwa na shida, zile baraka zikifika pale, kama kuna wadhulumu wanazichukulia pale. Unanisikia? Baraka nyingi sana zinafika kwa watu, alafu watu hawaziishi, zinapotelea kwenye lango, kwa sababu kwenye lango la baraka zako ndipo kuna vita, ndipo kuna wanyang'anyi. Anasema hivi, msimdhulumu maskini, msimnyang'anye. Sasa angalie, anasema hivi, usimdhulumu wapi? Langoni. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho, ili unyang'anywe ulichokusudiwa kupata ni langoni. Ngoja nitoe mfano kabla ya kusogea. Wangapi mlishawahi kusikia mtu ni mjamzito, ameenda hospitali, anakaribia kujifungua labda kesho au kesho kutwa, ana siku kama 3 4, alafu ghafla akienda akipimwa na wale wa specialist wanaohusika na wao, anamwambia mtoto ameshakaa kwenye njia. Si mnaambiwaga hivyo? Na yuko karibu. Kwa hiyo wakati wowote na saa yoyote utakaposikia hali ya mabadiliko uje, maana muda wako umefika. Maana yake baraka ya kupokea huyo mtoto iko karibu, na mtoto yuko wapi? Njiani. Bwana asifiwe. Wangapi mlishawahi kusikia anaenda na madaktari wanampima kila kitu, wanamwambia kila kitu kiko vizuri, mama jipe moyo, unakaribia kumaliza safari. Anaenda nyumbani, usiku wa kwanza, usiku wa pili, wa tatu chungu unaanza, alafu anarudi hospitali. Anapofika anaambiwa ni kweli njia imefunguka na mtoto yuko karibu, lakini tunaona kama mapigo ya mtoto hayasikiki au amekaa vibaya. Juzi walikwambia yuko sawa kabisa. Unanisikia? Alafu baada ya muda kidogo anakwambia hatusikii mapigo hata kidogo, labda tufanye vipimo vingine kwa haraka. Unanisikia? Alafu wanasema tunaona kuna kitu strange hapa, hebu tufanye namna ya kumtoa huyu mtoto, tunaona kama kuna kitu hakipo sawa. Alafu muda kidogo anakwambia Ni kama mtoto, sio riziki. Mlishawahi kusikia hicho kitu? Wangapi mlishawahi kusikia? Yule mtoto alikuwa sawa, alikuwa vizuri muda wote, lakini wakati amefika langoni kulikuwa kuna vita. Unanisikia? Kulikuwa kuna wanyang'anyi, wadhulumu walikuwa wamesimama pale wanasubiri kwenye lango. Alafu yule mtu anajifungua mtoto wa miezi 9, lakini hakai naye, anamwacha pale, yeye analea jeraha alilopata kwa miezi 9, lakini mtoto amenyang'anywa langoni. Ndivyo ilivyo kwenye baraka. Watu wengi sana hawajui Mungu anaweza kukubariki, lakini tatizo likatokea kwenye lango. Mlango wa kupitisha hizo baraka ukawa na vita. Ule mlango ukisha kuwa na vita, yule mtoto anapotea. Kama manesi au madaktari na maombi hayatafanyika kwa spidi, yule mtoto hata akatolewa kwa njia nyingine. Maana lazima uone wakishindwa sasa, wakisema kuna vita imetokea hapa na kuna kitu, jana alikuwa amekaa vizuri, yuko sawa, anatokeza, leo amebadilisha mkono huko hivi. Inatafutwa njia, unatafutwa mlango mwingine wa kumtoa haraka. Maana baraka yote ili uishi lazima ipitie mlangoni. Angalia mwenzako, mwambie mlango. Sasa mlango huwa una vita ya kunyang'anya. Dhuluma kubwa sana ya baraka zetu huwa inatokea kwenye mlango, kwenye ulimwengu wa kiroho. Mnanisikia? Wangapi mnanisikia? Wangapi mnanielewa? Wangapi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati akida anaambiwa kesho saa kama hii baraka ya Mungu itafanyika hapa langoni. Alafu wakati anaambiwa ghafla hamna. Alafu Biblia inasema alikufa pale pale langoni. Wengine waliondoka na hicho kitu. Na yeye ndiye alikuwa anatakiwa kusimamia, maana yake ndio angekuwa mgawaji. Kuna mtu ananielewa jamani? Lakini alikufa. Okay, ngoja nikupe mfano mwingine kabla ya kusogea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu kile cha Mwanzo 19. Nitasema vitu vichache, sitasema vingi kwa sababu ya muda wetu. Mwanzo 19 mstari wa 11 tu. Mwanzo 19:11. Mwanzo 19:11. Mwanzo 19:11. Kama umepata, nataka tusome pamoja. Wakati hawa watu walikuwa sawa, lakini angalia, kuna kitu kinatokea kinawapata ghafla. Mstari wa 11. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Hebu soma tena, soma kwa sauti 1 2 3. Kisha wakawapiga hao watu walioko wapi? Kuna mtu anaona mstari, nisikilize. Nimesema ile Mungu amekubariki, baraka zije kwako, hamna shida. Tatizo huwa linatokeaga mlangoni, saa ya hizo baraka kuja. Hawa watu walikuwa wameshafika wapi? Mlangoni. Unanisikia? Walikuwa wamefika wapi? Mlangoni. Biblia inasema wanatakiwa kuingia, wakapigwa upofu. Walipopigwa upofu wakajikuta muda wote wako mlangoni, lakini wanaotafuta nini? Mlango. Kuna mtu ananielewa? Sikia. Vivyo hivyo iko hivi. Kwenye ulimwengu wa kiroho baraka zako zinaweza kufika. Mizimu inaweza ikavuruga ile connection na mwingiliano wa baraka zako na mlango wa kwako, zikafika mlangoni na zikavurugikia hapo. Yasikia mtu umeahidiwa jambo na unaliona lile pale linatokea kesho yake, hili hapa, unaweka matumaini mpaka 100% na zaidi kabla hujapokea. Alafu ghafla ule muda kile kitu kinafikia, unasikia kimeahirishwa au mwingine ametokea amepewa. Maana yake Walipo allocate kwako, ikafika pale ghafla kuna kitu kikapitishwa pale ili kupoteza njia, kupoteza mlango, alafu kinarudishwa kwa mtu mwingine. Ile Mungu ametubariki, usiishie na kwamba mimi ni mbarikiwa. Lazima ujue namna ya kudili na malango ili kupitisha baraka zikufikie. Mnanisikia? Mifumo ya giza inajua wewe ni mbarikiwa. Mungu ataiamuru baraka ikujie. Sasa kama Mungu ameamuru baraka ikujie, kacheki ili usiipate. Wanafanyaje? Watapambana nayo juu kwa juu. Wakati inakukaribia wataiondoa, wataizuia. Wanaizuilia wapi? Wanaizuilia langoni. Niliwapa mfano watu asubuhi kwenye ibada ya kwanza, nikamwambia hivi, kwa wale ambao mnakumbuka sisi ambao tulikuwa tunapokea ile mfumo wa fedha tunapitia njia ya posta, money gram, si unaifahamu? Bwana asifiwe. Wakati ule tulipokuwa tunapokea hiyo fedha, ukitumiwa fedha labda kutoka mbali, inakuja kwa kupitia njia ya posta, alafu inapitia box namba fulani, huo mlango, alafu inafika pale. Sasa sikia, kwa wakati ule kama unakumbuka, kijijini unakuta boksi la posta lilikuwa la mtu mmoja, watu wote wanalitegemea. Sasa tunatumiwa zawadi, tunatumiwa fedha, tunatumiwa vitu, alafu inakuja, lakini kupitia ule mlango namba za box, lakini jina ndilo linaloitwa kwa huyu muhusika. Alafu ikifika ile fedha au ile zawadi, wanampigia mwenye box, mwenye lile lango, anakuja, anaelezwa, alafu anaambiwa kuna mtu anaitwa fulani, mzigo wake umefikishwa kwenye nini? Ana mwambia ndio, okay, sawa, Alafu anaambiwa kamjulishe ili aje apokee. Hapewi yeye, anaambiwa mjulishe afanyaje? Aje apokee. Bwana asifiwe. Wakati wanataka uende kupokea, yule mwenye mlango akiwa na hila anaiachaga ile fedha inakaa pale, na inakaa kwa siku kadhaa. Alafu baada ya siku kadhaa inafanyaje? Inarudishwa ilikotoka. Kwa nini? Kwa sababu langoni imekutana na mtu ambaye amekataa hizo baraka zisikufikie. Kuna mtu ananielewa? Sasa kwenye ulimwengu wa roho iko hivi, sisi tuna macho ya nyama na damu, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu anapoachilia baraka zije kwako, kwenye lango la kupokelea baraka zako tayari kuna wanaojua pale, wanaofahamika pale, wanaoelewa na mazingira yale yaliyoko pale. Wakati baraka zinakuja, huwa wanaenda pale kwanza, wanakaa pale. Hawa walifika kwenye mlango, lakini walipotezwa, wakawa wanautafuta mlango wakati wako mlangoni. Unajua baraka yako inaweza kufika mlangoni alafu ikafika mahali inatafuta mlango wa kuingilia, kumbe mlango umeshashughulikiwa na adui. Mbona kama hamnielewi jamani, wateule wa Bwana? Hebu angalia mwenzako, mwambie kuna mizimu inafahamu huo mlango. Mizimu ya kwenu inanuka, inainuka, inajua baraka hizi zinaenda kwa fulani. Inainuka kutoka huko kuzimu alafu inakuja kwenye huo mlango. Saa hiyo hiyo inageuza ile baraka. Wanafanya diversion. Mapepo yanainuka, yanajua kabisa, majini yanainuka, yanajua kabisa, hizi baraka ni za fulani. Sasa haendi kuziishi. Sasa wewe unatakiwa kujua, kujifunza. Sio tu kuomba baraka. No. Jifunze kuondoa vizuizi vilivyoko kwenye malango ya baraka zako. Hii ni kitu ya muhimu sana. Kwa sababu walokole wengi na Wakristo wengi ni maskini. Kwa sababu mifumo ya masuala ya maombi huwa hayafanyi kazi.
Na masuala ya ulimwengu wa roho. Sisi tunaishi kulingana na ulimwengu wa roho. Yaani matokeo ya mwilini yote unayoona yanatokana na ulimwengu wa roho. Kuna kitu Mungu anakupa kinakuja mpaka kwenye mlango ghafla. Kuna namna nguvu fulani inainuka, inapambana na hicho kitu cha kwako mlangoni, alafu kinageuzwa, kinapotea, au anapewa mtu mwingine. Ngoja tuseme machache. Ngoja niseme machache tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako baraka zako zinaweza kupotezwa mlango. Mwangalie usoni, mwambie baraka zinaweza kupotezwa mlango na adui akakuvuruga. Yaani wewe umekaa tu namna hii pe. Mungu ulisema unanibariki, ni lini? Alishakubariki, ilikuja ikashindwa kupenya. Mwangalie mwenzako, mwambie alishakubariki. Yaani umeshabarikiwa kwa baraka zote za roho na za mwilini katika Roho Kristo Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Zipo baraka, lakini zimekuja alafu majini, mapepo, maadui, jinsi ambavyo wamesukuma nguvu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Inajua. Unajua vitu vya rohoni hutambulikana kwa roho. Okay, mtu angalie maandiko kidogo hapa. Angalia kitabu cha Ayubu. Tutasoma Ayubu, tutasoma Mithali haraka haraka tu. Ayubu 29, umepata eh? Haraka tu tusome mistari yote hii kwa pamoja alafu nitaielezea. Ayubu 29:7. Ni mstari unaojua lakini acha niusome kwa sababu ya somo hili. 1, 2, 3. Wakati nilipotoka kwenda mjini, hata langoni nilipokitengeneza kiti changu katika njia kuu, hao vijana waliniona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama. Tusome tena 1, 2, 3. Wakati nilipotoka kwenda mjini, hata langoni nilipotengeneza kiti changu katika njia kuu. Okay. Mahali ambapo alitengeneza, mimi nataka uone tu kile kitu. Mahali ambapo alitengeneza kiti chake na muonekano wake, alafu akaogopwa ni wapi? Langoni. Biblia inasema alipoweka kiti chake pale langoni, walipomuona wale vijana ambao wana hila wakamuogopa, wakakimbia, hata wakuu wazee. Okay, fungua kitabu cha Mithali 14. Nataka tu kuweka mistari fulani hivi ili usiwe maskini wa mistari mingi katika hiki. Ni muda tu sio mrefu tutamaliza. Mithali 14. 14. Alafu mstari wa 19. Mithali 14:19. Oh, nataka uone pale. 1, 2, 3. Wabaya huinama mbele ya wema. Wabaya wana tabia. Unaona hiyo eh? Anasema wabaya huinama, alafu wabaya hao hao, cheki, ndio hao hao wasio haki. Anasemaje? Na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Okay. Mahali ambapo wanakaaga wenye hila ni kwenye malango yako. Kuna mtu amesoma mstari. Mwangalie mwenzako, mwambie ni hapo. Ni hapo. Yaani wale maadui walipokuwa wanapambana na yule mtu, Ayubu anasema hivi, walipofika mahali wanapambana na mimi, nilipofika kwenye ile njia kuu, mahali nilipojitengenezea kiti changu langoni, nilipokuwa pale ndipo walitimua wakakimbia. Walitimua wakakimbia. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa conscious. Alikuwa conscious. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wabaya, watu wasio haki huwa wanakaaga malangoni mwako. Sasa nazungumzia kwenye lango la baraka. Mwangalie mwenzako, mwambie lango la baraka. Penye milango ya baraka zako, wasio haki wanakaaga pale ili nini? Kukudhulumu. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe unaishi nao mtaani namna hii, unawaona tu wako na wewe kimwili hivi, lakini kiroho kuna mahali wameketi.
Na wanajua kabisa hii wiki unapiga kitu. Nitakuonyesha sasa wakati wanapiga malango hayo na namna ya kuelewa. Bwana asifiwe. Nani ananielewa kidogo hapa? Kama unanielewa punga namna hii. Baraka yoyote ya Mungu, Mungu anasema nitaiamuru baraka ikujie. Kama anaiamuru ije, maana yake inakuja, inaanzia, ina mwendo mahali inaanzia hatua mpaka inakokuja, inapoingilia, inaishia, sio? Anaiamuru ije, maana yake inainuka, inaambiwa nimeambiwa niende kwa Goodluck. Kwa hiyo inainuka, inaenda pa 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 pa. Kwenye ulimwengu wa kiroho, wanaojua kusoma, kasome Biblia yako. Hata Yesu wakati anazaliwa, kuna watu walikuwepo Yerusalemu hawakujuaga Yesu anazaliwa, lakini kuna watu wachache tu walijua mfalme amezaliwa. Kwa nini? Sasa waliona kitu kinatembea, kimekuja kitu. Saa ya baraka, kuna wanaojua inakuja ile, iko kwa mtu fulani kuna baraka, wanaenda wanakaa mlangoni. Okay. Soma mistari michache na kufundisha. Omba, ondoa vizuizi. Kama una baraka ya kuolewa, kacheki, kuna vita iko kwenye lango la kumpokea huyo mume. Kama una baraka ya kuoa, kuna vita iko kwenye lango la kupokea huyo mke. Kama una baraka ya biashara, kuna vita iko kwenye mlango wa kupokea huo mtaji. Hujanielewa? Rapo shakata. Okay. Sijui mpaka niwe nabii cha na mtanielewa. Hebu angalia mwenzako mwambie muelewe mchungaji basi. Au niwe mtume kesho asubuhi. Matendo ya Mitume. Bwana asifiwe. Maana unajua kuna majina ya kutetemesha ndio ili watu wakuelewe. Bwana asifiwe sana. Okay, Matendo ya Mitume. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume 12 9 na 10. Matendo ya Mitume 12 9 na 10. Matendo ya Mitume 12 9 na 10. Wakati nikufundisha wiki zilizopita, wakati mtumishi wa Bwana Petro amefungwa gerezani, wakati anatoka, kumbuka Biblia inatuambia maombi yaliendelea kuombwa. Bwana asifiwe. Lakini ili atoke aje aishi katika hali ya ukawaida kwenye ile hali ya kimungu aliyomkusudia, ili arejee, alitakiwa kuvuka kwenye lango fulani. Sasa kasoma Biblia, Biblia inasema hivi, hilo lango alikuwa moja. Biblia inasema kulikuwa kuna lango akavuka geti la kwanza, la ngapi? Tusome 9 na 10 pale. 1 2 3. 1 2 3. Akamfuata nani? Yule malaika, si ndio? Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza, lindo la kwanza pale ilikuwa ni kuna kageti, ni sawa eh? Na la pili kulikuwa kuna nini? Kuna kageti, maana yake kulikuwa kuna vizuizi. Soma kwa sauti. Wakaja hata mlango wa chuma wa kuingia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, malaika akamwacha. Bwana asifiwe. Walitakiwa waende wavuke, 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 alafu wafike kwenye hilo lango wachomoke. Kwa sababu kitu chochote cha Mungu wakati anakiconnect na wewe, lazima kuwe na mlango wa kuconnect nacho. Hakuna baraka yoyote inakuja kwa mtu isiyopita kwenye lango. Na huu mlango huwa una vizuizi, una vizuizi. Kuna vita. Ndio maana wakati Mungu anamwambia Petro, kama unakumbuka siku ile anazungumza naye baada ya Petro kupata ule ufunuo, akamwambia watu wananisema mimi kuwa nani? Mathayo 16 ukisoma utaona, si ndio? Mstari wa 16, 18 mpaka 20. Anambia hivi, watu wananena mimi kuwa nani? Anambia, ukila sasa mwalimu, Wengine Elia, wengine Petro akafika mahali akamwambia, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, oh, good. Wewe umeelewa. Macho na damu havikukufunulia hivi. Sasa wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu kwenye ufunuo nitalijenga kanisa langu. Alafu angalia anasemaje, wala milango ya kuzimu haitakushinda, kwa sababu kulikuwa kuna ushindani. Lango la Mungu limefunguka, lakini pia kuna lango la kuzimu linaloleta ushindani. Okay. Niseme baadhi ya malango juu yako. Baraka za Mungu zinapokuja kwa mtu, kuna malango huwa inatumia. Lango la kwanza kwenye ulimwengu wa roho la baraka zako, yako malango mengi sana, labda niseme mawili au matatu kwa sababu ya muda. Lango la kwanza la baraka zako ni connection iliyopo kwenye moyo wako na kichwa chako. Kichwa, mwangalie mwenzako, mwambie kichwa chako. Kichwa chako ni mlango. Kwenye Hesabu Mungu anazungumza, kwenye Hesabu 6 Mungu anazungumza na kina Musa, anawaambia hivi, namna hii mtaweka baraka zangu juu ya watu wangu. Ni sawa? Mtaweka jina langu kwa kuwaambia Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinue nuru za uso wake na kukupa amani yake. Hivyo ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya watu hawa. Okay. Mwanzo 48, angalia pale. Mwanzo 48. Mimi nataka uone tu. Ni mlango. Angalia huu mlango jinsi ulitumika hapa. Mwanzo 48. Umepata? Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 48 umepata? Tuangalie mistari michache pale, miwili tu kama tunaweza kusoma mistari miwili kwa pamoja pale. Mwanzo 48 mstari wa 18 na 19. Tuanzie 14. Mwanzo 48. Tusome kuanzia 14 ili upate picha ya hichi kitu nachokisema. Okay. Umepata? Tusome. Israeli, yani Yakobo, wakati anataka kuwabariki watoto wa nani? Wa Yusufu. Bwana asifiwe. Ephraim na Manase. Anasema hivi, akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Ephraim aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa wa kwanza. Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahim na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa, jina langu na litajwe juu yao na jina la baba zangu Ibrahim na Isaka, wawe na wawe wingi wa watu katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, nataka uone nimesema kichwa. Kichwa ndio nini? Ni mlango mojawapo wa baraka. Sasa angalia, wakati Manase na Ephraim wanabarikiwa, Manase alikuwa mkubwa, alafu Ephraim alikuwa mdogo. Kwa utaratibu wa pale tayari ile familia kuna namna ambavyo shetani alishaingiaga akavuruga. Wadogo huwa ndio wananyang'anyaga baraka ya nani? Ya wakubwa.
Sasa mimi sitaki uone baraka ilinyang'anywa. Mimi ninachotaka uone wakati zile baraka zinawekwa, mkono unaotoa baraka. Ndio maana mnaniona mara nyingine hapa huwa natoa baraka, alafu nikikushika na mkono wa kushoto lazima niweke na nini? Wa kulia. Maana yake simalizii huu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu mkono unaobeba baraka ni wa kuume. Yule mzee alipokuwa anaweka mikono, yule mkubwa akafanya hivi, akaweka huu mmoja kichwani kwa huyu mdogo, alafu huu akaweka kichwani kwa huyu. Sasa nimesema hivi, kinachobeba mlango wa kwanza wa baraka ni nini? Ni kichwa. Sasa no, mkono ukienda, huu mkono huu ukienda hapa, hichi kichwa kimepokea, sio? Kwa hiyo kichwa hiki. Alafu akawabariki. Wakati anawabariki hakumlaani hata mmoja. Biblia inasema hivi, akawabariki ila alijua anachokifanya. Baada ya muda huyu akaishi hali ya maisha duni, huyu akaishi baraka. Baraka ile ilipita wapi? Mwanzo 49 hapo. Mwanzo 49 hapo. Mstari wa 26. Mwanzo 49 mstari wa 26. Soma pale kwa sauti, 1 2 3. Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vilivyotamanika vya vilima vya milele, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Okay, kichwa ni lango. Angalia mwenzako mwambie kichwa ni mlango wa baraka. Okay. Mlango wa pili. Kabla ya kusema mlango wa pili, niseme hivi. Watu wengi sana kwa sababu hawajajua baraka za Mungu zina milango. Kuna baraka zinapokufikia, shetani anagundua kabisa baraka hizi ziko karibu na wewe mtu. Kuna promotion inaenda kutokea kwako, wanaanza kudili na milango ya baraka zako. Asubuhi niliwaambia hivi, baraka yako ikitaka kuvurugwa, unanisikia? Kukishaanza kuwa na vita ya mlango wa baraka zako, kitu cha kwanza utakachokiona au utakachokisikia, unakosa amani ndani, unavurugika kwenye kichwa. Kwa sababu Biblia inasema hivi, baraka ya Mungu haichangamani na huzuni. Sasa sikia, kama kuna baraka ilikuwa inakujia, vita ya hiyo baraka kwenye lango imeanza, kuna tatizo litakalokuja la misunderstanding ndani yako. Kunaweza kutokea hali ya sintofahamu itakayokuvuruga ufahamu. Unanisikia? Alafu ufahamu wako utakosa utulivu. Shetani anaweza akapita hapo nyumbani akakuuzi tu kupitia mtu ili kuvuruga kichwa na moyo wako. Akishavuruga kichwa na moyo wako, baraka hata kama ilikuwa inakuja inakosa connection kwa sababu mlango umevurugika. Mwangalie mwenzako mwambie mlango umevurugika. Ndio maana saa baraka inakuja, ikikuta iko njiani, inakufikia ghafla, shetani anajua wiki hii, mwezi huu huyu mtu atapata hii baraka, na tayari kule wameiachilia, inamwendea. Analeta mtu, analeta kitu, analeta jambo fulani litakalotokea, litakalokuvuruga, kukuweka chini ya hali ambayo moyo wako utapoteza furaha. Kichwa chako kitaishi kwenye hali ya vurugu. Angalia mwenzako, mwambie, si unajua wakati kichwa kikivurugikaga, hata kama ulikuwa unafanya biashara na nini na ulikuwa unategemea mapato fulani, faida fulani, haiji tena. Si unajua haiji? Kwa nini? Kichwa kinabebaga baraka. Na shetani anakushambulia, anaweza kukushambulia kupitia mtoto, anaweza kushambulia kupitia mume, anaweza kushambulia kupitia mke. Na sasa usimlaumu mke, usimlaumu mume, usimlaumu watoto, usilaumu rafiki yako, jamaa yako. Kilichoonekana kwako ni baraka. Unanisikia? Na kinachotafutwa ni mlango. Wewe ukishavurugika mlango, hiyo baraka inapotea. Hutaiona kwa muda mpaka utakaporudi tena. Sasa baraka ya Mungu haichangamani na huzuni.
Sasa dalili ya kwamba baraka ile imepotezwa njia, unanisikia? Nenda hata kwenye mahusiano, kama ulikuwa na baraka ya kuolewa, baraka ya kuoa, ukishaanza kuona kuna misunderstanding, kuna tatizo linatokea kati yako na ndani unapoteza furaha, huku kichwani kuna vurugu, anza kujua hichi kitu unachokiendea tayari shetani amesha kiondoa, amedivert, ameondoa kwako, kuna vurugu imetokea. Sasa usimwangalie mtu, rudi ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho tayari unaonyesha mlango wa hizo baraka. Unanielewa? Wangapi mnanielewa? Mwangalie mwenzako, mwambie unaelewa. Okay, point ya pili. Point ya pili. Ndio maana wakati unafanya biashara, wakati unafanya chochote, ukiona kuna vurugu kwenye akili, ukiona kuna vurugu tayari kichwani, ukiona kuna kitu kinakupotezea amani, unajua kabisa hapa tayari kuna kitu kinawindwa, kuna kitu kinawindwa, kinakuja na kipo langoni, tayari kuna muujiza upo. Na sasa we uoni muujiza, wanaouona wamekuja kushambulia lango. Inueni vichwa vyenu enyi malango. Kichwa inapitisha vitu. Yaani usianze kuangalia makaratasi ya hela mkononi. Sikiliza. Pesa zote huwa zinaanziaga ulimwengu wa roho. Mali zote, kila kitu huwa zinaanzia ulimwengu wa roho. Na shetani akitaka kutunyang'anya vitu anaanzia wapi? Ulimwengu wa roho. Anakuja mpaka kwenye lango, anavuruga lango, akivuruga lango amekutenga na hicho kitu. Ya pili, mkono. Mikono yako. Mikono yako ni mlango. Angalia mwenzako mwambie mikono yako ni mlango. Mwangalie usoni mwambie mikono yako ni mlango. Wakati yule baba anambariki wale watoto, Biblia inasema hivi, alifanyaje? Aliinua mikono. Okay, sikiliza. Connection ya baraka. Anasema hivi, nitayamuru baraka. Si ni sawa? Utaingia na utatoka na utabarikiwa. Okay. Mikono imepewa kazi mbili. Ni mlango wa baraka katika kutoa na kuingiza. Unanisikia? Ndio maana Biblia inasema hivi kwenye ile Kumbukumbu la Torati 28, na kazi ya mikono yako, sio ya kichwa chako, sio ya miguu yako, sio ya tumbo lako. Na kazi ya mikono yako ataibariki. Alafu anasema hivi, taabu ya mikono yako utaila. Bwana asifiwe. Taabu maana kile unachokipambania kwa mikono utakula. Okay. Mikono ni mlango. Yule baba wakati anabariki alitumia nini? Mkono. Ndio maana Mtume Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, anamwambia ili usivurugikiwe wakati unafanya kazi ya Injili na usivuruge maisha yako, usiwe mwepesi kuweka mikono juu ya watu. Kwa sababu utakutana na huyu mtu ana mauovu, ana mabalaa, alafu mkono wako unapoweka juu yake unazuia baraka, unajiharibu wewe. Ndio maana watumishi wa Mungu tunapowaombea watu, baada ya hapo tunatakiwa sisi kuendelea kuomba ili kuendelea kuondoa uharibifu ambao tumekutana nao. Sasa mikono yako huwa inaweza ikavurugika pia. Shetani anapita na kunyang'anya, ni milango, ni mlango mkubwa. Ndio maana kuna wakati unaona hata unafanya kitu tu, mara nyingine unashika vitu, hata mkono wako ni kama unapoteza nguvu. Unashika kitu lakini kinafanyaje? Kinaanguka. Unashika pesa, si ndio? Kuna wakati unaweza kushika pesa na ukaiweka na ukaipata ikafanya kitu. Kuna wakati hiyo hiyo mkono unashika pesa na uone imepita wapi. Kwa nini? Iko hivi. Nisikilize. Kwa wale ambao mnafuatilia hao watu wanaosema chuma ulete na nini, chuma ulete hawachukulii fedha. Hawachukulii fedha ndani kwako. Wao wenyewe tu kwa kuingia kuja kuchukua. Wanachukua fedha au wanaiba fedha kupitia mikono yako. Unanisikia? Na wakati wanakuibia fedha kupitia mikono yako, wengine wanatoa tafsiri hii. Kuna wakati unaona kabisa mikono yako inafanyaje? Inawasha. Alafu unafanyaje?
Watu wanasema naandika. Sasa kuna tofauti. Mwangalie mwenzako mwambie kuna tofauti. Lazima ukae chini kwenye madarasa ya watu wanaoelewa hivi vitu kiroho. Sio kila mkono ukiwasha unaandika. Kuna watu mikono inawasha ya kulia alafu anaandika sasa napata milioni 100. Unatoa huu. Unanisikia? Ukiwashwa mkono wa kulia maana yake ile vita imeinuka, utapoteza. Mlango wako una vita. Unanisikia? Mkono wa kushoto ukiwasha ndio wataalamu wanakuambia una nini? Unapokea. Utapata. Sasa kuna mtu yeye anawashwaga mkono upi? Mwambie mwenzako wewe unawashwaga upi? Alafu si ulifundishwa na wahenga sijui andika. Na watu tu mtaani wanakuambia mkono ukiwasha jitabirie, andika milioni 100, milioni 500. Utatoa mpaka hiyo 500 itakamilika. Yaani maisha yako mpaka siku unakufa uweki. Unafanyaje? Unatoa. Kwa sababu mikono ni mlango. Sitaki kuingia ndani, muda unaenda. Pointi ya tatu. Acha nimalizie na hiyo ya tatu. Pointi ya tatu. Jina. Angalia mwenzako mwambie jina lako. Mwangalie usoni mwambie jina lako. Mwambie jina. Jina ni mlango. Sasa kwa hivi, unapoombea baraka kwenye ulimwengu wa kiroho, moja ya kitu ambacho unatakiwa pia kushughulikia na kuliombea kila wakati, kwa sababu kitu ambacho kinachafuliwa kwenye ulimwengu wa roho mara nyingi pia, ili baraka zisifike, jina ni mlango. Sawa? Jina lako linaweza likachafuliwa na maadui. Hawalichafui tu kwa sababu wanalichafua, wanachafua kwa sababu wanajua ni mlango wa baraka zako. Mbali na jina lako lilitokea wapi, ulipewa na nani, lakini tuna vita ya kuchafuliana majina. Angalia wenzako mwambie unachafuliwa jina. Hujawahi kuona watu wakati fulani tunaomba kule mlimani. Unajua mimi nimekuwa mtu wa milima mara nyingi. Wakati tunaomba kule wakaja watu waombaji kutoka mahali fulani hivi. Sitawataja. Walipokuwa kule juu wana vita na mtumishi mmoja ameanzisha huduma karibia na wao. Bwana asifiwe. Sasa wanataka kumnyima watu wasiende kwenye ile huduma kwa sababu wao wako karibu na lile kanisa pale. Kwa yule bwana wanaogopa na uwezo juu yao. Wakafika kule juu, kila mmoja wakaandika jina la yule kiongozi wa ile huduma, alafu wakaandika na jina la ile huduma. Unanisikiliza vizuri? Alafu kila mtu ana peni. Unanisikia? Wakati wanaomba wanachafua lile jina kwa wino, sio wanalifuta. Unajua ukichafua kwa wino haifutiki, si ndio? Wanalichafua kwa wino huku wanaomba. Wanasema jina lake liwe kama wino, kama uchafu katikati ya lile eneo. Watu wakilisikia jina lake wasije, wasiende, waelekee huku tuliko. Mlicho kusikia hii maombi? Sasa wengine nyewe mnaambiwa tu, wewe unajua tu kuchafuliwa jina ni kuitwa mzinzi. Kuitwa mzinzi hawezi kuchafuliwa jina sana wala. Angalia mwenzako mbuye hiyo wala ikuchafui sana. Kuna watu wanajua kuchafua jina. Wanaenda nalo hata kwa mganga. Wanalichafua. Unanisikia? Wakishalichafua jina wamekuharibia baraka zako, kwa sababu baraka, mlango mwingine wa tatu unaokuunganisha na baraka zako ni jina. Wakati ninakueleza hapa, nilipokupa ule mfano, wakati ule tunachukua MoneyGram, unajua kabisa tulikuwa tunaenda wakati wanaleta ile pesa, inaandikwa jina, wanaweka namba ya boksi, alafu wanaandika jina la muhusika anayetakiwa kupewa hela. Si unajua?
Hata leo ukituma M-Pesa, ukituma nini, hata wale jamaa wanakuuliza. Wengine waliokaa pale ambao wanafuata zile taratibu wanakwambia jina ni nani? Umetoa wewe na uko pale wewe, hakupi hiyo hela mpaka ajue jina ni nani. Kwa nini? Muulize mwenzako, kumwambie kwa nini unafikiri? Kwa sababu kuna baraka zinaambatana na jina. Ndio maana ukisoma kitabu cha Nyakati unakuta kuna mtu mmoja mama yake alikosea kwa sababu alimzaa wakati wa huzuni, akamuita Yabesi. Alafu Yabesi akafika mahali Biblia inasema amemlingana Mungu, yule jamaa hakuwa na shida, lakini alikuwa na shida kwenye jina. Biblia inasema akafika mahali. Hebu tusome ule mstari. Acha tukamalize. Tuombe hapa kwa dakika chache na walioko online. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyakati wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 9 na wa 10. Nyakati wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 9 na wa 10. Kama unanielewa, tunaenda kuomba na Mungu anakufanyia baraka zako zifike katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko Nyakati wa kwanza 9 na 10. Hatujapata eh? Nyakati wa kwanza 9 na 10. Okay, tusome. Na ukiweza kupata masomo haya, clip hizi, peleka kwa wengine wapate na wao faida. Kujifunza vitu vichache. Bwana asifiwe. Okay. Mstari wa 9 na wa 10 anasemaje? Na Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi, akasema ni kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Kwa mama anakosea, anamharibia huyu kijana maisha. Angalia anamharibia sehemu gani? Mstari wa 10. Huyo Yabesi akamlingana Mungu, alikuwa hana shida, Mungu wa Israeli, akisema, lao kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha hozi yangu, na mkono wangu ungekuwa pamoja nami, nawe ungelinilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyemwomba. Huyu alikosa hizi baraka mwanzo, aliishi katika tatizo la huzuni. Mfumo wake wa maisha ulivurugika kwa sababu alipewa jina la huzuni. Yabesi maana yake mtu aliyezaliwa wakati wa nini? Wa huzuni, kipindi cha huzuni. Wakati anaishi kwenye kile kipindi cha huzuni, baraka zake hazitokei, hana baraka. Anamwambia, lao kwamba ungenibarikia, hii isiwe huzuni wangu. Majina yanaweza yakachafuliwa. Okay, nimalizie hapa kwenye hii Zaburi, kwenye hii Mwanzo. Mwanzo. Soma ile Mwanzo mlango wa 49. Mwanzo mlango wa 49. Wakati Mungu anapoachilia baraka huwa anaambatanisha na jina. Bwana asifiwe. Tusome mstari wa 26, Mwanzo 49:26. Mibaraka ya baba yako. Mwanzo 49:26. 1 2 3. Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale. Vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele na vikae juu ya kichwa lango cha kwanza, alafu cha nani? Kuna mtu anaona mstari? Sio kichwa tu. Lazima jina litajwe. Baraka imetumwa iende kwenye kwa nani? Kuna jina. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hata wakati Musa anakuja kuwabariki hawa wana wa Israeli, alianza kusema na baraka ya Musa, Ya Benjamin ni hii, na baraka ya Yusufu ni hii, na baraka ya Bwana asifiwe. Kwani baraka zinaenda na jina. Jina ni mlango. Vita hivi vya baraka huwa vinapiganwa. Wale wanaopambana na baraka zako huwa wanaelekea kwenye malango, wanapambana na kuzuia hizo baraka. Mifumo ya giza inajua milango yako ya baraka. Mimi nimesema mitatu tu, iko milango mingi. Na kama wiki hii kuna kitu kinatokea kwako kizuri, kichwa chako kitakaa kwenye utulivu. Shetani akitaka kuona akivuruga hicho kitu kisifike, anaanza kukuvuruga hapa, navuruga hapa, napita kwenye milango, maana milango ndiyo mahali pa kupitisha. Sasa mimi nataka tuombe. Ninachokufundisha, somo hili nimefundisha, jifunze kuondoa vizuizi vya baraka zako kwenye milango ya baraka zako, ili uweze kuishi hizo baraka. Hauwezi kuishi hizo baraka bila kuondoa vizuizi kwenye milango. Si unajua Biblia inasema Mungu amekufungulia milango, si ndio? Anasema nimepewa mlango wa kufaa, lakini wako wengi wanipingao. Okay. Wanaweza wakawa watu, wanaweza wakawa majini, wanaweza wakawa mapepo, wanaweza wakawa mizimu ya kwenu. Iko wapi? Kwenye milango ya baraka zako. Milango ya baraka zako. Mizimu ya kwenu saa hii inadili na wewe kwenye milango ya baraka. Mungu amesha allocate vitu mbalimbali, lakini shetani amejua mahali pa kupambania hizo baraka. Tusimame tuombe. Tatu, deal na hiyo milango kwa dakika chache. Pambana na vizuizi, ondoa kwenye milango ya baraka zako. Asubuhi tulikuwa tunaomba hapa, tumemwona Mungu pia. Bwana asifiwe. Omba, we omba. Omba. Tutaomba na yale maombi baadaye. Saa hizi omba. Omba tu kwanza, alafu tutashiriki baadaye. Omba tu kwanza. Nataka tuombe tu. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Majira haya ninasogea kwako. Ninajua umenibariki, maana umesema nitaiamuru baraka ije kwako. Ziko baraka ulizoamuru zije kwenye maisha yangu, lakini hizi baraka tayari shetani ameinua vita, ameinua vita kunielekea kupambana nazo. Bwana, saa hii kwa nguvu zako, kwa uweza wako, ninapambana na kila roho iliyoinuka, mizimu, uchawi, uganga, maroho ya ukoo kwetu, maroho ya kifamilia yaliyoinuliwa kupambana na hii baraka yangu ya mume, baraka ya mke, baraka ya watoto, baraka ya fedha, baraka ya mali, baraka ya utajiri, baraka ya uzima. Bwana, sai kwa neno lako, kwa nguvu zako, ninashughulika na hiyo nguvu inayopambana na baraka zangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninashughulikia hao walioinuka kwenye malango ya baraka zangu. Ninawabomoa, ninawaondosha, ninawatoesha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, umeamuru baraka zinifikie. Ninajua iko kamba ya fedha yenye mtiririko wake, lakini inapofika kwenye lango langu kuna vita inayosimama pale, inayopoteza hivyo vitu visifike kwangu. Saa hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninashughulika na hiyo nguvu, ninashughulika na huo utawala, ninashughulika na hiyo nguvu, ninaikataa kwa neno la Bwana. Embu omba kwa dakika chache, omba, fungua kinywa chako, omba, weka mikono kichwani, omba, omba kwa dakika chache, omba, tangaza hiyo nguvu iliyoinuka juu ya milango ya baraka zako majira haya Achilie milango ya baraka kwa neno la Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sisi watoto wako, kuna baraka ulizoziamuru zitufikie, lakini kuzimu, lakini shetani, lakini mapepo, lakini majini yameinuka kupambana na hizo baraka zetu. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, wanapambana na sisi kwenye malango yetu. Damu ya Yesu Kristo ikapite sasa, ikakomboe baraka zetu milangoni. Milangoni tunakomboa hiyo baraka ya fedha, hiyo baraka ya uzima, hiyo baraka ya uhai, hiyo baraka na neema tuliyokusudiwa. Enyi mapepo, enyi majini, mmefika, mmepita kwenye milango. Vichwa ni milango, mikono ni milango. Bwana, tunaachilia damu ya Yesu kwenye vichwa kuondoa hiyo nguvu inayopambana kwenye milango ya baraka zetu. Vipaji ni milango ya baraka zetu kwa damu ya Yesu. Vinywa ni milango ya baraka zetu, mikono ni milango ya baraka zetu, majina ni milango ya baraka zetu. Na kuzimu imepambana, imekuja, imekuta. Bwana, hiyo milango imepambana kuizuia, imepambana kuivuruga, imeinuka. Ni kama baraka imekuja, imekuta mlango umefungwa. Neno lako linasema milango itakuwa wazi ili baraka zako zikufikie. Saa hii Bwana, milangoni mwetu hapako wazi. Kuna wanaoshindania hapo, kuna wanaopigana hapo, kuna wanaozuia hapo, kuna wanaosimama hapo. Wametuchafulia majina, wametuchafulia majina yetu hapo, wamevuruga vichwa vyetu hapo, wamevuruga mikono yetu hapo. Bwana, Bwana, majira haya ninatangaza, enyi mapepo achia, majini achia, mizimu achia, uharibifu achia, kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu, achia milango yetu ya baraka. Omba, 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 omba. Kuna milango ya baraka zako kazini, tayari kuna walioinuka nayo, pambana pale kazini. Kuna milango ya baraka zako pale mtaani, kuna kitu Mungu ameweka kwako. Kuna milango ya baraka zako kwenye utumishi, kwenye utumishi, kwenye utumishi, kwenye huduma, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo milango ya baraka zako kwenye ndoa, milango ya baraka zako kwa watoto iliyoshughulikiwa, milango ya baraka zako kwa wazazi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti tunapita. Achilia milango ya baraka zetu, milango ya baraka zetu, milango ya baraka zetu katika ulimwengu wa roho. Enyi mlioinuka, mapepo, majini, uchawi, uganga, oh, achia, toeka, achia kwa damu ya Yesu. Achia baraka zetu, achia baraka zetu, achia baraka zetu, achia baraka zetu. Omba, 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 omba. Fungua kinywa chako. Iko neema juu yetu, iko neema kwenye milango ya baraka zako. Yes, ndio, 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 ndio. Omba, omba, omba. Malango ya kuzimu yanaharibika juu ya milango hiyo. Malango ya kuzimu hayatatushinda kwa jina la Yesu Kristo. Malango ya kuzimu haitatushinda. Achia baraka zetu, achia baraka zetu, achia, toweka. Tunaondoa walinzi, tunaandaa hawa wanaopofusha baraka zetu zisipenye, zisiingie. Wanaondoa access ya baraka kwenye malango, kwenye njia, kuanzia mahali zinakotokea. Kwa damu ya Yesu tunafukuza hizo roho zilizoko njiani, kwenye njia ya baraka, kwenye malango ya baraka, kwa neno la Bwana na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Omba, omba, kuna kitu Mungu anakufanyia. Rapakata badaba. Yes, ni saa ya Bwana, ni saa ya Mungu wetu, ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana. Ribabosha taba, ribabokora, ribaboshanta, ribabosikiria, ribabosha dabrola, ribabosha dabrokira, ribabosha dabrokota, ribabosha damanta, ribabosha dakora, rimayanda.
Achia baraka na milango yetu, achia milango yetu, achia milango ya baraka, achia milango ya baraka ya watoto wetu, achia milango ya baraka zao, baraka zao za kielimu, baraka zao za kiafya, baraka zao za akili njema, baraka zao za kukua na kuongezeka na kufikia kimo cha Kristo. Achia baraka zao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia baraka zao, achia baraka zao, achia baraka za watoto wetu, za kifamilia ulizozikamata kwenye milango, unazozuia kwenye milango. Oh, wewe unayeua baraka, ni kama watoto wanaozaliwa walioko kwenye mlango wa kutokea, mnawaua. Wale wamama wanaojifungua wanabaki bila watoto. Roho zilizosimama kwenye milango ya baraka ili kuondoa baraka zetu, tunahukumu hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako saa hii, ninaomba kila milango ya baraka zangu iliyosimamiwa na nguvu yoyote, mizimu iachie sasa. Mizimu, ukoo upande wa baba, ukoo upande wa mama, kwa jina la Yesu ninatangaza baraka zangu zilizosimamiwa na wachawi na wenye hila na watu wabaya wasio haki, huwa wanakaa kwenye milango. E Bwana, kunyang'anya, kudhulumu haki zetu, kunyang'anya baraka, ninatangaza kwenye milango ya baraka zangu kwa jina la Yesu, malango ya kuzimu na vita vya kipepo, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Achia hiyo milango, achia hizo baraka kwa damu ya Yesu, achia sasa. Inua mikono yako kichwani, alafu endelea kuomba kwa dakika chache. Kuna kitu kinatokea hapa. Yes, omba kwa dakika chache, kuna kitu kinatokea hapa. Kuna ambao baraka zao zilianza kupigwa, wengine kupitia kwenye majina. Shetani amepita, wamechafuliwa majina kwa namna mbalimbali, semwa vibaya, mmewekewa shutuma, mmewekewa vita, vitu vibaya. Majina yamekuwa na nguvu inayozuia. Wameruhusu ubaya ukae badala ya neema kupenya kwa hawa watu. Jesus, jina lako wengine wameliloga jina, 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 wamekutenga na mtu fulani, wamepita, wamekuvuruga na kitu fulani, wamekuvuruga na baraka fulani. Wengine wamevuruga, hawasikii furaha, hawasikii amani, hawasikii utulivu kwenye akili zao. Kuna namna, kuna vita ya baraka, baraka. Kuna watu wamekuinukia mtaani, wengine wameinuka, mizimu imeinuka kukufuatilia. Saa hii ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, achia watu hawa, achia maisha yao, achia malango yao ya baraka, achia malango yao ya baraka, achia malango ya baraka zao, achia malango. Yes, naona kuna watu wameanza kuachiliwa, hata yale majina ambayo tayari yalianza kuvurugwa katika ulimwengu wa roho ili kutengwa na hizo baraka. Wengine wameenda kwa waganga, wengine wameinua mizimu juu ya hilo jina, mizimu imepandishwa juu ya hilo jina kupambana na hilo jina kuzuia baraka. Ninaona katika ulimwengu wa roho mbingu zimefunguka, malaika wanafanya vita, wale wafanyao vita kukusaidia kwenye hilo lango la baraka zako kwa damu ya Yesu, na kukuondolea hicho kitu kibaya ambacho tayari waliweka kwenye hilo lango. Haya, achia, toka, achia huyo dada na jina lake, mwachieni kwa jina la Yesu Kristo, mwachieni kwa damu ya Yesu Kristo, mwachieni lango lake la baraka, lango lake la baraka, lango lake la baraka. Achia sasa kwa damu ya Yesu, achia sasa kwa damu ya Yesu, achia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Ninaamuru hiyo nguvu inayopambana na baraka zako kwenye lango, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia. Fire, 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 yes, fire, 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 pamoja na jina na mikono yako.